Wanaojaribu kumtega aliyeokoka wanapoteza muda. Hakuna mtego. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema sauti ya kubariki imesikika, sauti ya kuponya imesikika, kwamba atukuzwe Mungu anayeponya, atukuzwe Mungu anayebariki, atukuzwe Mungu anayelinda. Lakini hofu ya Isaya ni ule uasi ndani ya mwanadamu, uasi kinyume na Mungu, kumkataa Mungu, kwenda mbali na Mungu, kukataa wokovu ndio kizuizi cha muujiza wako. Hakuna ambaye amekuibia muujiza. Umejiloga kwa kumkataa Yesu. Unatumainia matunguli, ndumba, unatumainia kinga za kipepo. Pepo hamlindi mtu. Na nimekwambia pepo hawezi kumlinda mtu. Akimlinda anamlinda kwa ajili ya uharibifu, na hana ulinzi kwanza, maana ni pepo. Ndio maana sasa kuna watu ambao nao wanachanganya sasa. Unakuta ameokoka anasema nyota yako si imeibiwa. Hatuibiwage nyota ukiokoka. Utaibiwa nyota tena? Sisi hatuishi kwa nyota sasa. Unaishi kwa nyota kabla hujaokoka. Zipo nyota kweli? Zipo nyota, manake ni bahati. Kwa hiyo usipookoka, unapokuja okoka, unaishi kwa nyota. Ni kubahatisha. Manake leo inakuwa hivi, kesho inakuwa hivi. Unabahatisha. Funga mkono wako pale ulipo. Huu mkutano mimi naona kuna maelfu hapa. Wala sihubiri, yani ni nyie tu hapa. Nahubiri mpaka malaika wako huko. Nao malaika wanatamani kusikiliza injili. Mbinguni hakuna injili. Hawana injili.
Kule ni sifa tu.
Ndio maana malaika akituma duniani kuhudhuria ibada, maana kila ibada ina malaika. Wewe unaposinzia malaika anakuwa yani macho kabisa, japo ni malaika. Anashangaa hili neno ningechukua mimi leo hii. Ningechukua. Malaika wanaokuja kusimamia ibada wanakuwa waaminifu kusikiliza neno, maana mbinguni hakuna neno.
Hakuna neno kule, ni sifa tu.
Wanaishi tu. Wanaimba milele.
Kule ni sifa tu.
Neno limehamia huku kwenye dhambi, kwenye pombe huku.
Kwenye uchawi.
Huku. Kwa hiyo nyota haipo kwa mtu aliyeokoka.
Naam. Sala katike.
Kuna nyota kule kwa watu ambao hawajaokoka, maana ni bahati. Kwao ni kubahatisha. Wangapi mnanielewa? Kiburi. Watu mnaona wana kiburi huko, wametengenezewa tu ulinzi fulani. Kuna namna ambayo wanaamini hawezi kudhurika, lakini subiri nikwambie, hirizi haina majibu maishani. Uganga hauna majibu, hauna majibu uganga. Uchawi hauna majibu, hakuna majibu kwa wachawi. Mazindiko hayana majibu. Majini, hata ungefuga majini 500 hata 1000 hayawezi kukupa majibu. Sikiliza, yuko mmoja tu ambaye habari zake nazisema hapa, awezaye kumpa majibu mtu hata akatoka kifua mbele akaenda mbele ya mashetani naye akaondoka. Ni mmoja tu. Sikiliza habari zake, sikiliza habari zake, sikiliza habari zake. Maana amini, uchawi unalingana na eneo, na ndio maana dhambi za Makambako sio dhambi za Shinyanga, zinaweza kuwa zile zile, lakini utendaji tofauti. Ndio maana dhambi za hapa na Songea tofauti. Unapokwenda Dar es Salaam ujipange, maana huku unaona wanawake ambao ni wa kawaida, ukifika Dar es Salaam wote ni wazungu. Ujipange, wote ni wazungu, na kuna aliyevaa kumwaga gauni ya kumwaga hawapo, kama hao waliovaa malaika hawapo. Hawa wanakulinda hata kama ulikuwa na tamaa, wanakufichia.
Lakini nenda Dar es Salaam utakuta walishaweka peupe. Kama ugonjwa wako ni huo, kesho kutwa haufiki. Haufiki. Utakuwa ulishalazwa, kwa sababu walishaweka peupe kila kitu. Ndio maana usalama wa mtu ni nguvu iliyoko ndani ya moyo wake. Biblia inasema ile nguvu itendayo kazi ndani yetu ndio muujiza. Na hiyo ndio nguvu ambayo naisema hapa. Unahitaji nguvu si ya hilizi. Unahitaji nguvu ya wokovu ndani yako. Unahitaji nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nani anayenielewa? Piga kelele kwa Yesu Kristo. Unahitaji nguvu ya damu ya Yesu ili kutoa kwenye kifungo, ili kuondolea vitu vya nje, ikupe utu wa ndani. Na huo ndio ushindi wa mtu wa Mungu ambaye anahitaji kusafiri mbali. Wewe ambao hujaokoka, hiyo nguvu ipo kwa ajili yako. Haichagui. Ni kusema tu Yesu naingia kwako, anakupa. Biblia inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Usikubali kupiga magoti kwa mashetani na waganga. Usikubali kupiga magoti mbele ya wachawi. Piga magoti yako tu mbele ya mfalme wa mfalme ambaye vitu vyote vinatiishwa kwa utisho wake. Yeye ambaye mbingu na nchi kwake ndiko vinaanguka. Yesu peke yake majibu, mwana wa Daudi, akomeshaye watu, akomeshaye mizimu, akomeshaye wachawi. Niliamua kuchagua kumpa Yesu maisha yangu. Maisha yako yanapata thamani. Haya bosha kata. Ukisha kutoa maisha kwa Yesu, uko salama, uko salama, uko salama, uko salama. Pigia Bwana Yesu makofi ya kutosha. Tangu pale sijaonewa tena. Chagua Yesu jioni ya leo. Chagua Yesu. Usisikie kama habari tu hizi. Chagua Yesu. Chagua Yesu. Chagua Yesu. Utaona utukufu wa Mungu. Utaona. Tangu pale majaribio yamekuwa mengi ya kutaka kuniloga. Hata mliokoka hapa majaribio ni mengi, lakini yote tunashinda. Wewe ambaye hujaokoka, okoka tu. Umeonewa na huo ugonjwa, umeonewa na huyo pepo, umeonewa na huyo jini, umeshambuliwa tu. Yuko wezaye kukutoa kifungoni. Anasema nimekuja kuwafungua wale waliofungwa. Umefungwa, kubali kufunguliwa. Ni nyakati za kupona. Biblia inasema hofu na shimo na mtego viko mbele yake mwenye kukaa duniani. Manake hataokoka mbele ya hofu, mbele ya shimo na mtego vimewekwa pale. Anasema huyu akikimbia sauti ya hofu ataingia shimoni, akitoka pande toka shimoni ataingia kwenye mtego. Maana madirisha mbinguni ya juu, madirisha ya juu yamekwisha kufunguliwa kwa ajili ya uharibifu. Hawezi mtu akwepe mtego bila Yesu kuwemo ndani yake, hawezi. Leo anamwambia una kansa, kesho wanamwambia tena una hiki, kesho kutwa anapopima hiki wanamwambia una hiki. Ndio maana lazima pia mtu wa Mungu, unaposikia magonjwa ya kutisha wanakutabiria, wanapima hiki, wanasema una kansa, mara sijui una uvimbe tumboni. Anza kufikiri umeshambuliwa, anza kukaa umeshambuliwa. Maana Biblia inasema Madirisha yaliyo juu yamefunguliwa, si madirisha ya Mungu, hapana, ni ule utawala wa giza wa shetani, wale pepo, falme. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wanaokaa duniani, lakini falme ndio wanaofanya vituko angani ili kuleta mauaji, ili kuleta magonjwa. Mwanadamu hawezi kukwepa, hawezi. Kuna hofu mbele yake, kuna shimo mbele yake, kuna mtego. Nani amtoe na hofu mwanadamu? Nani amwokoe na shimo? Nani amtoe kwenye mtego? Maana vyote vimewekwa mbele yake. Nasema habari hizi zipokee kwa moyo wote. Hakuna weza kutoka kwenye hofu, kwenye shimo la mtego, hayupo. Na anasema dunia kuvunjika imevunjika sana, nayo kupasuka imepasuka sana, imetikisika, inalewalewa kama mlevi na inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi yake umeilemea, itaanguka, haitainuka tena. Magonjwa yatakuja, tauni zitakuja, mateso yatakuja, vita vitakuja. Wapi pa kusimama? Nasema jioni ya leo, simama ndani ya Yesu Kristo, simama kwenye wokovu, simama na msalaba. Biblia inasema msalaba ni asili ya mema, lakini wanaopotea msalaba ni upuzi, wanaokoka ni nguvu ya Mungu. Natangaza nguvu ya msalaba, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuponya, nguvu ya kubadilisha, nguvu ambayo Yesu ameiacha. Anasema naenda kwa Baba, lakini nawaachia nguvu ambayo haitatikiswa na dunia. Dunia itabadilishwa, milima itaondoka, lakini wema wa Bwana hautaondoka kwa wanaookolewa. Wale wanaokolewa wametoka mautini, wameingia uzimani. Yesu anakuwa majibu yao. Mahali ambapo hapapitiki wanapita, maana Yesu Kristo ni katapila, ni burudoza. Yesu Kristo hakwami kwenye tope, hakwami kwenye visiki, hakwami kwenye bonde. Yesu anashuka milimani, Yesu anapanda. Palipoharibika Yesu anaparuza. Huyo ndiye Yesu. Okoka, okoka.
Hallelujah. Yesu, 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 Yesu.
Shetani anakuotea, lakini unaweza kukwepa mtego kwa kuokoka. Unaweza, na ni vyema uokoke kabisa, ili anayekutega akutane na Yesu. Nafasi ni yako sana. Unanisikiliza? Ni yako. Naomba usimame pale ulipo sasa. Simama.